Ndugu zangu, tumekumbana na changamoto nyingi kama taifa, za kiuchumi, za kiusalama, lakini pia za ustawi wa jamii. Tumejitahidi kwa kushirikiana na waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, lakini na Watanzania wote wa vyama vyote katika kuhakikisha tunaleta mabadiliko ya kweli katika nchi yetu. Wakati naingia miaka 5 iliyopita, nchi yetu ilihesabika ni nchi ya uchumi wa chini, nchi maskini. Leo tunatambulika dunia nzima kwamba nchi yetu ni ya uchumi wa kati. Jipongezeni ndugu zangu wa Tanzania. Wakati naingia miaka 5, ninyi ni mashahidi. Kwa sababu katika kipindi cha miaka 5, ndugu zangu, tumeweza kujenga dispensary Tanzania nzima zaidi ya 1,200. Tumejenga vituo vya afya Tanzania nzima zaidi ya 487. Tumejenga hospitali za wilaya, na ninyi hapa Chato ni mashahidi, zaidi ya 98. Tumejenga hospitali za mikoa 10. Tumejenga hospitali za rufaa 3 na zingine zinakuja. Haya yote ni mafanikio. Lakini pia katika kipindi cha miaka 5, ndugu zangu, tumeweza kuongeza bajeti ya madawa. Zamani hata ukienda hospitali unaandikiwa tu cheti, unaambiwa nenda ukanunue fulani. Hata hapa mlikuwa mnaandikiwa tu vyeti, mnaambiwa nenda ukanunue kwa fulani, sitaki kutaja. Leo bajeti ya madawa imeongezeka kutoka bilioni 31 hadi bilioni 270 kwa mwaka.
Dawa kutoka shilingi bilioni 31 hadi kufikia shilingi bilioni 270 ili kukabiliana na uhaba mkubwa wa dawa.
Haya si mambo ya kupuuza. Lakini pia hata usambazaji wa madawa kupitia maduka ya MSD yameongezeka. Tulifanya hivi, ndugu zangu wananchi mliohudhuria hapa, katika kujenga mwelekeo mpya kwamba unapotaka kujenga uchumi wa nchi yoyote lazima ujenge uchumi wa watu walio na afya njema. Huwezi ukajenga uchumi wa wananchi wako ambao ni wagonjwa, wanapokwenda kutibiwa hawapati matibabu. Tulizungumza na tukaweka mipango mizuri ya chama chetu kwamba wazee pamoja na watoto ni lazima watibiwe bure. Lakini tukaweka mikakati pia kwamba sasa tuanze na bima ya afya. Na ndiyo maana katika ilani ya uchaguzi ya mwaka huu tunataka bima ya afya ichukue Watanzania wote. Na ninapowaambia ndugu zangu, kwa sasa hivi Watanzania mpaka tutakapofika mwishoni mwa mwaka huu, ukijumlisha na Zanzibar, tutakuwa karibu watu milioni 62. Chato hoye! Tanzania hoye! Hili ni katika swala la afya, kwamba tuliamua kujikita katika fedha za makusanyo tunayoyapata tuweze kufanya investment ya kutosha katika swala la afya. Ninyi hapa ni mashahidi, Kachwamba ni mashahidi, Bwanga ni mashahidi, na vituo vingine vingi vimejengwa. Haya ni mafanikio. Ni rahisi mtu kuzungumza hiki sio chochote. Katika masuala ya miundombinu, ndugu zangu wa Chato, ninyi ni mashahidi. Ni mashahidi sana. Hata kwenye bandari ya Chato hapa watu waliwahi kufa wakati meli ilipokuwa ikija enzi zile, mpaka wapakiwe kwenye mtumbwi. Baadaye zile meli zikatoweka baada ya MV Bukoba kuzama. Wapo ndugu zetu waliozama kwenye hiyo meli. Imekaa zaidi ya miaka 20. Meli tulizokuwa tunazizoea kuziona majini zikapotea. Ndugu zangu wa haya wanafahamu Wazirankende, Wayango, jinsi walivyokuwa wamezoea kufanya biashara. Na mmoja aliyekuwa anafanya biashara ya ndizi pale Kemondo ndiyo katibu mkuu wangu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Lakuro. Vile vilipotea. Tulipoingia madarakani katika kipindi cha miaka 5, tukasema hili haliwezi likaendelea.
Na niliwaahidi ndugu zangu wa Tanzania, ndio maana tulitenga fedha zaidi ya bilioni 152 tukaanza kukarabati meli zote na kununua meli nyingine kubwa yenye uwezo wa kubeba watu 1,200 pamoja na tani 400. Inaendelea kujengwa pale Mwanza. MV Victoria mmeiona, tumeiwekea vitu vipya. MV Butiama mmeiona, Clarias mmeiona na vitu vingine. Hili ni katika kuwakomboa wananchi katika swala la usafiri. Tani moja ya ndizi ukipitia barabara unalipa 127,000. Leo tani moja ya ndizi ukipitia kwenye meli ni shilingi 27,000. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tumeongeza uchumi kwa wananchi wanaofanya biashara. Badala ya kusafirisha tani moja alipe 127,000 hadi 30, leo analipa 27,000. Tunapeleka utajiri kwa wananchi, tunapeleka utajiri kwa wafanyabiashara. Hii ndiyo serikali ninayoijenga na hii ndiyo mwelekeo wa chama chetu cha Mapinduzi. Usafiri wa majini oye! Haya tumeyafanya katika kipindi cha miaka 5. Ndiyo maana tunasimama hapa tena ndugu zangu kuwaomba mtupe tena miaka mingine 5 tukafanye maajabu makubwa zaidi ya haya ambayo mmeyaona. Tanzania oye! Chato oye! Katika swala la miundombinu hatukufanya tu masuala ya bahari ya ziwani. Tumepanua bandari zetu, tumenunua meli zingine kule Nyasa na mengine mengi. Lakini pia tumeendelea kushughulikia masuala ya barabara pamoja na madaraja. Leo ukienda Busisi pale, na ninyi ndio wapitaji wa barabara hilo, tunatengeneza daraja ambalo litakuwa refu kuliko madaraja yote yaliyoko Afrika Mashariki. Daraja hili limeshaanza kujengwa, lina urefu wa kilomita 3.2 na linagharimu bilioni 700. Hakuna mtu alitegemea kwamba katika kipindi cha miaka 5 tutapata fedha sisi wenyewe, wala sio za mikopo, za kujenga daraja lenye mfano katika Afrika Mashariki lenye urefu wa kilomita 3.2. Ndio maana tunawaomba ndugu zangu, mtupe tena miaka 5. Haya tunayoyafanya, haya maajabu yanayoonekana ni maajabu, tutayafanya kweli, kwa sababu kila mkoa, kila kijiji yapo tuliyoyafanya. Ukienda Dar es Salaam kuna mpaka barabara za kupita juu zenye gorofa. Hakuna mtu alitegemea kitu hiki. Vitu hivi vilikuwa vinaonekana Ulaya. Ukienda hata Mwanza kuna madaraja ya mabatini ya furahisha. Tunaitengeneza nchi kuwa nchi ya kisasa. Na ndiyo maana tunawaomba ndugu zangu Wanachato na Watanzania kwa ujumla, tupeni miaka mingine 5. Nina uhakika mkifanya majaribio ya watu wengine, simuoni katika wagombea wote wanaogombea urais ambaye anaweza akatekeleza haya hata kwa robo tu, hata kwa robo hayupo. Ninawaambia ukweli, lakini kama mnataka kujaribu, jaribuni, mtakuja kuniambia siku moja. Huwezi ukamuona mtu anazungumza mtakuwa mnakula ubwabwa, wakati hata kwake haumtoshi huo ubwabwa. Huwezi ukazungumza ni maisha ya bata. Hakuna vya bure. Hata misaafu yote nazungumza na asiyefanya kazi na asire. CCM oye! Tanzania oye! Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu, na nawaambia kwa ukweli kabisa, kwa dhati, uongozi ni kutoa sadaka. Nimeamua kutoa maisha yangu ya uongozi kama sadaka kwa Watanzania. Hii kazi ndugu zangu ni ngumu, lakini nina uwezo wa kuifanya tena katika kipindi cha miaka 5.
Tulipoingia watoto wetu, ninyi wenyewe ni mashahidi hapa Chato, watoto walikuwa wengi hawaendi shuleni, shule zilikuwa hazitoshi. Mimi nakumbuka nilipokuwa nikisoma hapa Chato shule ya msingi, tulioenda sekondari walikuwa wawili tu katika mwaka wetu. Nilikuwa mimi na marehemu Rutamigwa, Mungu atangulie mbele ya haki. Sio kwamba wale ambao hawakwenda sekondari hawakuwa na akili, walikuwa na akili sana, lakini nafasi hazikuwepo, madarasa hayakuwepo, sekondari hazikuwepo. Na ndiyo maana tulipoingia madarakani tukasema katika kipindi hiki cha miaka 5 ni lazima tuweke mikakati ya kuhakikisha watoto wetu wanaenda shuleni. Ili kuhakikisha vijana wengi wanaenda shuleni, ndiyo maana tukafuta ada. Kwa nini tulifuta ada? Tulijua kuna mahali gani tunaweza tukapata pesa. Hizo pesa zilitoka kwa mafisadi. Tulizibana mafisadi, tukatengeneza fedha, tukawasomesha watoto wetu bure. Katika kipindi cha miaka 5 tumetumia trilioni 1.09 kutoa elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Lakini tukawa pia tunapanga bajeti kila mwaka kwa ajili ya watoto wetu wa vyuo vikuu bilioni 450. Lengo ni kuhakikisha taifa hili tunaliondoa katika swala la watoto wetu kutokusoma. Hata duniani hakuna nchi hata za Ulaya zinazosomesha watu bure. Hakuna. Mimi nimesomea Uingereza digrii yangu ya pili. Sikusoma bure, tulilipa. Lakini chini ya uongozi mzuri na maelekezo mazuri ya Chama cha Mapinduzi, tukasema watoto watasoma bure, na wameendelea kusoma bure. Na kutokana na hilo watoto waliokuwa wanaingia darasa la kwanza wameongezeka kutoka milioni 1 mpaka milioni 1.6 kwa mwaka. Elimu oi! Hii ni mipango, na ni mipango iliyopangwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Si swala la elimu tu, yako mengi yaliyoelezwa hapa. Waziri wa nishati ameeleza, waziri wa madini ameeleza, waziri wa maliasili ameeleza. Kwa mfano, katika swala la umeme, tulipokuwa tukiingia madarakani, vijiji vilivyokuwa na umeme vilikuwa ni vijiji 2011 tu. Tanzania nzima tuna vijiji 12,228. Leo vijiji vilivyopatiwa umeme katika kipindi cha miaka 5, nilikuwa napewa takwimu, vimefika 9,700 kwa takwimu za leo. Kwa maana nyingine, ukijumulisha na vile tulivyovikuta 2018, vimebaki vijiji kama 2,500 tu. Tanzania nzima iwe na umeme kila kijiji. Swala hili halijafanyika katika nchi zingine katika Afrika. Hakuna. Na mimi nataka niwaahidi wa Tanzania na wanachato, najua kuna baadhi ya vijiji vimebaki. Tupeni hiyo miaka 5, vijiji vyote vilivyobaki 2,500, na hili nasema kwa dhati, haitapita miaka 2 au 3 tutakuwa tumefunika vyote vijiji Tanzania nzima, kila kijiji kitakuwa na umeme. Na fedha hizi ni zetu, wala hatukopi. Wapo watu mawazo yao ni kupata fedha kwa wafadhili. Kila mmoja tutatafuta wafadhili.
Wafadhili wao hawataki kuishi huko kwao. Wafadhili wanatoa wapi pesa? Wafadhili atafuta hela yake ya kuja kukupa wewe. Ukiletewa hela yoyote na mfadhili, ujue wewe utalipa mara mbili au mara tatu zaidi. Hiyo ndiyo principle ya maisha. Hakuna vya bure. Anaweza akakuletea ufadhili, anakwambia anakutengenezea hiki. Mule ataleta wafanyakazi wake. Mtaambiwa mafuta wasilipe kodi. Watawapa masharti yote. Utakapokuwa unamalizika ule mradi, umeshaulipia wewe zaidi ya mara mbili. Mimi nimekaa serikalini, ninajua. Nimekaa Wizara ya Ujenzi, nimekaa Wizara ya Ardhi, nimekaa Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi. Ninafahamu madhara ya kutegemea cha nduguye. Unapotumwa kwenda mahali unasema tutakusaidia hiki, hutasaidiwa. Maana yake wanataka kukunyonya. Kwa sababu hata nchi hizi zote za Ulaya zilijitegemea na zote zinalipa kodi. Hata kwenye vitabu kodi zinatajwa. Kuna mahali Yesu alisema ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Hiyo ni kodi. Lakini mtu anasimama tena ameshiba, mashavu yamevimba, anasema mimi mkinichukulia hakuna kodi itakayotozwa. Utaiendesha wapi nchi? Unapohitaji kura, ni vyema Watanzania hawa wakaupima ukweli. Abajingi batashiraka barihoto abajingi. Urunoko toro nene mayo mwana matoka. Ogoyo lya mbogora tu. Kumbe ne furuji tewa hakaya. Abajingi na abasobi batakayaga. Muachane na wajingi. Muachane na wasobi. Zingatieni sera za ukweli, za kuwaeleza ukweli watu, kwa sababu siku zote msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Nchi hii katika miaka 5 ya nyuma, kila siku tulikuwa tunashuhudia umeme wa mgao kwenye majiji yetu. Ukienda Mwanza, ukiwa unapita mitaani unakuta majenereta tu ndiyo yanaunguruma. Ukienda Dar es Salaam hivyo hivyo, umeme ulikuwa hautoshi. Tumeingia katika kipindi cha miaka 5. Nikamwambia Dr. Kalemani, ninajua jimboni watakuwa hawakuoni sana, na inawezekana hawatakupenda wote, na inawezekana utapigwa maneno sana. Nataka ufanye kazi kwa ajili ya Tanzania nzima. Kijana wa watu amejitahidi. Tulikuwa na Stiegler's Gorge, mradi mkubwa wa trilioni 6.5 wa umeme zaidi ya megawatts 2115 ameusimamia. Nimemtuma Egypt kufuatilia pamoja na wataalamu. Hii REA amekaa kila mahali anazunguka. Unamuona saa nyingine mitaani kule. Unamuona mara yuko Mbozi, mara yuko wapi. Likaja swala la bomba la mafuta. Hili bomba lisingejengwa Tanzania. Tulichokifanya ni Mungu tu ndiye anayejua. Leo mradi wa matrilioni ya fedha umepita Tanzania na unapita katika mikoa 8, wilaya 24, vijiji zaidi ya 186. Fedha zitakazotumika tu kulipa compensation ni zaidi ya mabilioni 30. Uwe na kamwembe, uwe na kanini. Watu watafanya biashara, Mamalishe watafanya biashara, wenye gesti watauza. Tunatengeneza uchumi mwingine mkubwa. Lakini niliyekuwa ni mtuma ni hawa mawaziri wangu, na ninawashukuru sana waheshimiwa wabunge wakaupitisha bungeni. Leo mtu atasema Kalemani tulikuwa hatumuoni. Ulitaka wanakuja nyumbani kwako? Ni lazima tuambizane ukweli. Unapomchukua mtu mbunge, unampa jukumu lingine, anafanya lile jukumu lakini anafanya na jukumu lingine. Kalemani umefanya kazi nzuri. Na nilishangaa walipojitokeza watu karibu 60 kuja kugombea. Nilijua tu bakwesomee namba. Tunapochagua mtu hatuchagui sura. Mimi sura yangu mbaya kweli, lakini tunachotaka ni maendeleo yanayofocus watu. Kwa hiyo Kalemani nakupongeza, umefanya kazi zako katika kipindi kizuri. Ninawaomba wanachato mumchague Kalemani kwa kura nyingi sana, ili akasimamie hii miradi ambayo anaijua. Ninawaomba msidanganywe na ujanja wa mjini mjini wa vijiweni. Mbona mwenzake alikuwa anakuja na blush viatu na kunywa kahawa? Yeye je, kama anywagi makahawa mpaka akasimame humo humo mjini? Kila mmoja yuko tofauti na mwingine. Kikubwa ni kuangalia matokeo chanya yanayopatikana. Leo Chato hapo kuna umeme mtaani. Mumemuona Mheshimiwa Waziri wa Bukombe, naye anaomba. Na Bukombe ni wilaya tena ya zamani kuliko Chato. Doto Biteko anaomba. Na mimi nakuagiza Kalemani, kwa sababu bado uwaziri unao mpaka siku tutakapoapishwa. Katika kipindi hiki anza kufanya mipango ya kupeleka taa za barabarani Bukombe kwa Mheshimiwa Biteko. Anza, kwa sababu Biteko naye anafanya kazi nzuri sana. Na ninaomba wananchi wa Bukombe wampe Biteko. Sekta ya madini ameisaidia na ameipandisha juu sana. Sekta ya utalii kupitia Mheshimiwa Kanyasu, mbunge wa Geita, tulimpa kazi ya kuhakikisha kwamba sekta ya utalii ukanda huu kuja kutugawa. Watu wanaokuja kutudanganya, watu wanaokuja na maneno matamu wakati ni machungu, watu wanaojifanya wanaijua Tanzania. Msikubali wa Tanzania, tutapotea. Majuto huwa ni mwijukuu. Hati vyama vingi nini nini. Chama hiki kiliachwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere, akafanya katika kipindi chake, akaliongoza taifa hili tukapata uhuru. Na kule Zanzibar ni Mzee Karume, wamefanya kwa wakati wao. Nchi yetu haijawahi kuingia vitani, ni vita vya Idi Amin tu aliyojaribu kutuchokoza, naye akatandikwa kisawasawa. Alipotoka Nyerere akaja Mzee Mwinyi, Mzee Ruksa, amefanya kipindi chake kwa uadilifu mkubwa. Miaka ya nyuma hata ukiwa na Colgate hata sabuni ulikuwa unaonekana kama ni mla rushwa.
Inawezekana watu wameshasahau. Ilikuwa ni mateso. Mwinyi kasimamia kipindi chake cha miaka 10, tukapita. Akaja mzee Mkapa, na wakati ananinadi, alininadi kwenye kiwanja hiki hiki akiwa amesimama pale, nasema uongo? Akasema nipeni kijana huyu. Na ndiyo maana kila ninapomfikiria mzee Mkapa moyo unaniuma, kwa sababu yeye ndiye aliyeniokota huku jalalani. Kwa sababu kuna msemo siku hizi, mtu akipata kazi anaitwa ameokotwa jalalani na Magufuli. Ametoka Mkapa miaka yake 10. Amekuja mzee Kikwete, amemaliza miaka yake 10. Katika vipindi hivi vyote nchi hii ya Tanzania na Zanzibar imekuwa ni nchi ya amani. Watu wanafanya biashara zao kwa uhuru. Watu wanatembea kwa uhuru. Watu wanaabudu kwa uhuru. Watu wanaendesha maisha yao kwa uhuru. Huu uhuru usije ukatulevya. Majuto yake ni makubwa. Ninyi mnafahamu hata katika nchi za jirani inawezekana wengine wamekumbuka mauaji yaliyotokea Rwanda na Burundi. Watu walikuwa wanatoka kule wanatembea kwa miguu mpaka Chato. Palikosa amani. Tunampongeza sana Kagame, akaingia madarakani pale Rwanda pamekuwa na amani. Msicheze na kukosekana kwa amani. Msije mkajaribu kitu ambacho mnakiona ni kitamu wakati ni kichungu. Hubiraga nzira, hubiraga rurunola, usijuhubira kuchagura. Ukumbuke tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Na ndiyo maana ninawaomba wanachato na Watanzania tusimame imara kwa umoja wetu, bila kubaguana kwa dini, bila kubaguana kwa makabila, bila kubaguana hata kwa vyama. Lengo liwe ni moja, kujenga nchi yenye maendeleo, kujenga nchi yenye uchumi, kujenga nchi yenye kusimamia usalama na maadili ya Watanzania wote. Tutaweza. Kipindi hiki ni kipindi chetu cha kuamua. Na mimi ninawaomba Watanzania wote na wanachato wa vyama vyote, amueni vizuri. Na uamuzi ni kuchagua wagombea wa CCM. Wangapi watampa Dr. Kalemani? Wangapi watawapa wabunge hawa kutoka mkoa wa Geita? Waheshimiwa madiwani, njoni hapa. Simameni hapa kwenye zulia jekundu pale. Alafu muwatazame waheshimiwa wapiga kura. Ndugu zangu wananchi mlioko hapa katika hadhara hii, mbele yenu ni wagombea udiwani katika wilaya ya Chato. Wamesimama mbele yenu ili muangalie wote katika kata zenu. Hawa ndio wagombea na hawa ndio walioteuliwa na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kina mbinu zake za kuteua wagombea wake. Inawezekana katika maeneo yenu waliogombea kutaka nafasi hii Walikuwa ni wengi, lakini walioteuliwa ni hawa. Ninawaombeni sana wananchi wote mliohudhuria hapa, katika maeneo yenu, kanileteeni hawa madiwani. Mtaniletea madiwani hawa? Wangapi wanasema ndio kwa ajili ya madiwani hawa? Ninawaombea hawa kwa sababu moja: fedha zinazotolewa na serikali kuu huwa zinapelekwa wilayani kwenye halmashauri. Hawa ndio wasimamizi. Wakisimamia vibaya, mimi ndio mwenyekiti wa CCM taifa na katibu mkuu wangu ni wa CCM, naibu katibu mkuu na viongozi wengine ni wa CCM. Ni rahisi kuchukua hatua kwa hawa. Ukiniletea mchanganyiko, hata akifanya chochote. Na ninawaomba madiwani, nawapa kazi moja: mtakapochaguliwa mkashughulikie swala la kutoa vibali vya ujenzi, vinachelewa sana. Haya, mnyoshe mikono juu, mrudie maneno nayo yasema. Sisi wagombea udiwani wa wilaya ya Chato tunaowakilisha kata mbalimbali
Tunaowakilisha kata mbalimbali
tumesimama hapa mbele ya wapiga kura
tumesimama hapa mbele ya wapiga kura
kuwaomba kura zao
kuwaomba kura zao
ili tutakapochaguliwa
ili tutakapochaguliwa
tuende kutekeleza matatizo yao na kushughulikia yote yaliyoko kwenye ilani ya uchaguzi.
tuende kutekeleza matatizo yao na kushughulikia yote yaliyoko kwenye ilani ya uchaguzi.
Mungu tusaidie.
Mungu tusaidie.
Haya, wangapi watawapa hawa madiwani ndugu zangu? Asanteni sana waheshimiwa wabunge, mje hapa. Asanteni waheshimiwa madiwani, Mungu atawasaidia mkachaguliwe. Mtakapochaguliwa, kila mmoja kwenye kata yake akatatue matatizo ya wananchi hawa. Hawa ndio waajiri wetu. Hawa waliosimama upande wangu wa kulia ni wagombea ubunge katika mkoa wa Geita. Wameshatoa maelezo kila mmoja wao, lakini nataka warudie kwa ajili ya hadhara hii, ili katika maeneo yao wajue kwamba hawa ndio ninaowahitaji kwa ajili ya kufanya nao kazi kama mimi nitachaguliwa kuwa rais. Haya, taja jina, omba kura, msizungumze maneno mengi, mmeshazungumza.
Naitwa Dr. Medad Matogoro Kalemani, mgombea ubunge jimbo la Chato. Wangapi watanipa kura?
Kalemani oye! Asanteni sana, nirudishieni Kalemani, msijione ma. Haya, anayefuata Maganga, si ndio? Haya,
Naitwa Nicodemus Henry Maganga, mgombea ubunge jimbo la Mbogwe. Na waombeni kura jamani.
wangapi kutoka Mbogwe watampa Maganga? Asante sana Maganga. Anayefuata
Naitwa Tumaini Bryson Magesa, mgombea ubunge jimbo la Busanda. Wangapi watanipatia kura za ndio?
huyu anaitwa Bryson Magesa, alikuwa mkuu wa wilaya ya Kiteto, ndiye anaomba kura kuchaguliwa katika jimbo la Busanda. Anayefuata
Naitwa Constantine John Kanyasu, naombeni kura zenu.
huyu ni Constantine Kanyasu, ndiyo aliyekuwa mbunge wa Geita mjini, anaomba kura. Wangapi watampa? Hata kama una ndugu yako Geita, mwambie Kanyasu tu tubature Manyasu hapa pei. Haya, anayefuata
Naitwa Doto Biteko, ninaombeni kura zenu.
wangapi watampa Doto Biteko kule Bukombe? Asante sana Biteko. Anayefuata
Naitwa Msukuma Joseph, naombeni kura zenu.
Huyu anaitwa Msukuma Joseph, anawaomba kura. Mnasema ni jembe? Haya, mumumpe kura za kutosha. Anaifuata.
Asante Mheshimiwa Rais. Naitwa Regina Mikenze, mbunge mteule wa viti maalum mkoa wa Geita. Naomba kura kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba kura kwa wabunge wote na madiwani wote. Asanteni sana.
Huyu anaitwa Mkenze wa viti maalum mkoa wa Geita. Asante. Anaifuata.
Chato oye! Magufuli oye! Jina langu naitwa Rose Busiga, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Geita. Batogo bane na lero mpakula cha Mheshimiwa Rais, na lero mpakula cha babunge, na lero mpakula cha badiwani, neyo na tujegete nazwi mpaka hasi, na lero mpakula jimu.
Haya, mmemsikia anaitwa nani? Busiga.
Busiga.
Mawigo Busiga angu. Haya, anayefuata. Wamekamilika. Niwaulize ndugu zangu wa Chato, tumejieleza vya kutosha, tumewakumbusha ya kutosha. Leo najua ni siku ya sherehe, watu wanataka kusikiliza miziki, wanataka wacheze mpaka wachoke, si ndio? Wangapi wanataka tukeshe hapa tukicheza miziki? Ninachotaka kuwaomba, tarehe 28, tarehe 28, tarehe 28 mwezi wa 10 asubuhi itakuwa siku ya mapumziko. Kila mmoja wetu awe mama, baba, mzee, kijana aliyetimiza umri wa miaka 18, twendeni mapema tukajipange kwenye maeneo yetu tuliyojiandikishia, kapigeni kura za ndio kwa Chama cha Mapinduzi. Mtaona kuna picha ya Chama cha Mapinduzi ya jembe na nyundo kama walivyoonyesha waimbaji pale. Kwa mgombea urais mtaona picha ya Chama cha Mapinduzi, mtaona picha ya mgombea mwenza Mama Samia, na mtaona picha yangu. Kwenye boksi lile weka tiki. Kwenye ugombea udiwani hivyo hivyo, kila mmoja katika jimbo lake. Utakapoona nembo ya CCM na picha ya mgombea ubunge katika jimbo lako, weka tiki. Kwa wagombea udiwani utaona nembo ya picha ya CCM, angalia na picha ya diwani wako, weka tiki. Tunataka mwaka huu tuwafundishe wajifunze kwamba Watanzania wanafahamu kuchagua na kwamba Watanzania hawadanganyiki na wala hawashawishiki. Wako wengine wanahangaika na mahera kuleta, tutayadhibiti kikamilifu. Nchi hii ni ya Tanzania na itabaki kuwa nchi ya Watanzania. Nchi hii ni tajiri, utajiri wa Tanzania lazima wafaidike Watanzania. Tanzania oye! Chato oye! Narudia kuahidi, yote tutakayokwenda kuyatekeleza yako kwenye kitabu hiki cha ilani ya uchaguzi. Yako mambo mengi. Naomba mtuamini, na ndugu viongozi wa dini, tuendelee kuombea uchaguzi huu ukapite salama kwa ajili ya manufaa ya Watanzania wote. Ninawaombeni kula watu wa vyama vyote. Mungu wabariki Wanachato, Mungu wabariki Geita, Mungu yabariki majimbo yote ambayo yameweka wagombea wa CCM.
Mungu kibariki Chama cha Mapinduzi. Mungu wabariki wapiga kura wa vyama vyote, ili katika siku hiyo ya tarehe 28 wakaguswe katika mioyo yao, wakawapigie rais wa CCM, wabunge wa CCM, wawakilishi wa CCM, rais wa Zanzibar wa CCM, madiwani wa CCM, ili serikali iundwe kwa ajili ya kutengeneza Tanzania mpya. Ninawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Asanteni.